Kuitazama CRDB. CRDB ni benki kubwa ambayo ina benki assets nyingi. Katika tafsiri ya benki kubwa, benki assets nyingi, ina mtandao mpana wa matawi, lakini pia ni benki ambayo imejikaribisha na wadau wake. Niwaombe tuendelee kuipa nguvu CRDB, tuendelee kujihusisha na CRDB. Ni benki ambayo wakati mwingine wachumi wanasema is too big to fail. Ni benki kubwa ambayo imetengeneza mfumo thabiti wa usimamizi wa fedha ambao unatuhakikishia uendelevu wake na ina minimize risk ya bank failure. Lakini pia consistency in terms of kukua kwa faida ya benki na kuonyesha wazi kwamba kuna strong management ambayo niwapongeze sana kwenye hilo. Kuna strong management. Nakumbuka nikiwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Benki Kuu, ambaye pia ndio mwajiri wangu wa muda mrefu, lakini baadaye nikarudi kwenye bodi mpaka nilipopata ubunge mwaka jana, mwaka 2017, nilitamani tufanye study baada ya kuona two of the on-site examination reports za mabenki, nikasema twende tufanye comprehensive study ya mabenki yote 62 yakiwemo yale madogo, kuangalia non-performing loans za kwenye mabenki. Na kweli tulipa jukumu hilo Banking Supervision Department, wakaja na ripoti, na ile ripoti ilitushock kuona kwamba mabenki mengi yalikuwa na non-performing loans nyingi kuliko ambavyo tulifikiria. Zishuke ili kuruhusu watu wakope zaidi. Sasa hili litakuja kuzungumza mwisho na hatua ambazo serikali imechukua na ambazo tunaendelea kuchukua ili kuhakikisha kwamba lending rates zinashuka. Wito wangu kwenye eneo la CRDB, wito wangu ni waombe Watanzania tuweze kuiamini CRDB, tuweze kuwa sehemu ya wamiliki wa CRDB, lakini pia transactions nyingi zile ambazo tunazifanya kwa cash, ningetamani CRDB iingie ndani, iingie katikati na kuweza kufanikisha hizo transactions. Na niwapongeze CRDB kwamba mmekuwa ni wasikivu. Mimi nikiwa kwenye majukumu yangu kama sehemu ya negotiation team ya East African Community wakati huo, wakati tuna negotiate EAC Customs Union Protocol, lakini na baadaye EAC Common Market Protocol. Burundi ni nchi rafiki kwetu sisi. Ni sisi ndio tulishauri CRDB wakati huo waende kufungua tawi la CRDB Burundi. Haikuwa uamuzi rahisi wa CRDB, lakini nashukuru baada ya miaka michache kwa sisi wenyewe tukienda Bujumbura kufanya kikao, tunatembelea CRDB branch pale, lakini pia uhusiano mzuri tuliokuwa nao sisi tunataka kuleverage uhusiano mzuri tuliokuwa nao kati yetu sisi Tanzania na serikali ya Burundi, kwamba transactions za serikali kwa kiasi kikubwa zifanywe ndani ya benki ya CRDB, kwa sababu benki ambayo ilikuwepo kule ambayo ndio washindani ilikuwa ni benki ambayo huko inakotoka serikali yake haina mahusiano mazuri na Burundi kama ilivyo sisi. Kwa hiyo uwepo wa CRDB kule uka take over zile transactions za serikali.
Na mnajua maana yake transaction za serikali zikipita kwenye benki yako, mnajua maana yake. Na kuna wakati tukaambiwa kwamba CRDB sasa inafungua tawi jingine kwenye mkoa, si mkoa gani? Kwenye mkoa mwingine, kwa kuwa tuwe na matawi mawili, Bujumbura na kwenye mkoa, sio ni Ngozi, sio wapi? Ni Ngozi eh? Ngozi ndio nyumbani, ndio mkoa ambao anatoka hayati Rais wa Burundi, Pierre Nkurunziza. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni mdau wetu sana, na alipokea CRDB akahakikisha kwamba wanahamishia transaction za serikali zote CRDB, kutokana na imani kubwa waliokuwa na CRDB. Kwa hiyo ninatamani sana kila Mtanzania aweze kuona hiyo fursa ambayo CRDB anayo. Na hata kwa sasa hivi tarehe 2 mwezi Machi 2016 tukiwa Ngurdoto, na wakati huo mimi nikiwa mkurugenzi wa biashara, uwekezaji na sekta za uzalishaji Wizara ya Mambo ya Nje, nikisimamia EAC, SADC, International Cream, AGOA, Economic Partnership Agreement ya Ulaya, tuliruhusu Sudani Kusini kuwa mwanachama wa sita wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ngurdoto pale Arusha tarehe 2 mwezi Machi, na hivyo kutengeneza soko la watu 162 kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tukasema sasa South Sudan ni nchi mpya kabisa, na kama mmesikia hata mtendaji mkuu wa taasisi ya kodi kule ni Mtanzania. Tunawasaidia kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo tukataka CRDB pia iende South Sudan, kwa sababu uwezo unao, imani ya watu ni kubwa, international experience ni kubwa, lakini pia ni benki ambayo ni mshindani mkubwa kwenye eneo letu la Afrika Mashariki. Hata wenzetu wa jirani ambao wana benki yao fulani kubwa wanaisukuma hivi itoke nje, wanaijua CRDB ukubwa wake. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana nikiona bodi ya wakurugenzi inafanya maamuzi baada ya kufanya study ndogo kule, muweze kufungua